Hello, hello. I hope mko poa. Na unajua ukianza kufikiria uzuri wa hii nchi, uzuri wa hii dunia, kitu cha kwanza ambacho kita click kwenye mind yako ni kufanya utalii, si ndio? Eh? Utalii ni jambo fulani zuri sana na ukiwa unalizingatia sasa kwenye maisha yako ya kila siku, ukajipangia tu kwamba mimi nataka siku fulani na fulani au weekend niende sehemu fulani ni enjoy, basi utakuwa umefanikiwa sana kimaisha kwa sababu unajijali wewe mwenyewe, sijui unanielewa? Yes, leo bana niko na JAFA Zanzibar Tour. Hawa watu wanahusika na utalii, so hapa wanataka watupe somo kidogo, utalii ni nini? Maana kuna watu wengine tunafikiri utalii ni kuogelea na kobe tu au kwenda kuwaona simba, sijui kuwalisha twiga. Kumbe utalii ni kitu kikubwa sana. Pengine wewe mwenyewe mtaani kwako una utalii ambao unatakiwa kuufanya, lakini hujui, unafikiri utalii ni mpaka usafiri na nini. So niko nao hapa, tutapiga nao story, lakini niko na ndugu zangu Mtash Motors pamoja na Webline Computers kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Mimi naitwa Sarafina Jerry na niko na ndugu zangu upande wa kulia pamoja na kushoto. So nitaanza na upande wa kushoto. Me against the world, you know. Hi bro.
Hai.
Uko sawa?
Ah, namshukuru Mungu niko poa.
Naona brand imetulia mahala pake.
Yeah, JAFA Zanzibar Tour.
Okay, karibu sana Rick Media.
Asante.
Kuna mtu ambaye anaangalia sasa hivi, pengine inaweza ikawa ni mara yake ya kwanza au mara nyingine, lakini hajapata ufafanuzi wa kina kidogo kuhusiana na JAFA Zanzibar Tour.
Na. Okay. Nianze na kujitambulisha kwanza.
Okay.
Naitwa Ben Baswari ambaye nafanya ni meneja mawasiliano wa JAFA Zanzibar Tour na director wa creative content wa Jaffa.
Jaffa's.
JAFA Zanzibar Tour ni kampuni ya utalii ambayo tumebase, tuko makao makuu yetu yapo Zanzibar na tunafaa maswala yote ya utalii, ila tumebase sana kwenye utalii wa ndani sasa hivi, sababu tunakumbuka mwaka 2019 baada ya corona ile tumepata changamoto kubwa sana ya kukosa watalii kutoka nje.
Okay. Okay.
Alafu tukaja kuchunguza kwamba baadhi yetu sisi Watanzania wengi hatupendi kutalii, ila sio kwamba hatupendi, wengi hatujui tunaanzia wapi na kutalii ni nini. So tukakaa chini na bodi nzima ya Jaffa tukasema why tusienzi tupeleke kwanza elimu ya utalii.
Elimu. Utalii.
Namshukuru Mungu kwa hatua tulizopiga, baadhi ya watu wanazidi kutuelewa. Wanazidi kutuelewa na kuna baadhi ya watu wakiona Zanzibar ile kwenye JAFA Zanzibar wanajua hili ni la Zanzibar tu.
Yani kwamba tunaenda kutalii Zanzibar tu.
Ya, kitu ambacho sio kweli.
Okay.
Hii na kila sehemu kunakuwa kuna makao makuu. Ile ni makao makuu ipo Zanzibar, lakini ukirequest Zanzibar na JAFA Zanzibar tu wanataka kufanya utalii, wanakupeleka popote pale ambapo unataka kufika kwa Tanzania hii na nje ya Tanzania.
Kwa Tanzania. Okay.
Sababu tunaweza nikasema kuna kampuni baadhi South Africa waga tunafanya nazo kazi.
Okay.
JAFA Zanzibar Tour haina mipaka. Ukitaka kupeleka hata Nicaragua huko Marekani ya Kusini tunakupeleka, ni wewe unakujaje na tunakupa package zetu and then tunaenda.
Okay.
Yeah.
So naona umeongozana na Mr. UK. Can I talk to him?
Yeah, ambassador wetu.
Okay. Hi Mr. UK.
Habari.
Uko sawa?
Salama kabisa.
Naona umeongozana na JAFA Zanzibar Tour. Kwa mara nyingine tena tunakutana na wewe ukiwa na JAFA Zanzibar Tour.
Yeah. Yeah.
Mara ya kwanza wakati una approachiwa kuwa balozi wao, ni nini ambacho kili click kichwani kwako?
Yeah. Kitu cha kwanza niliona ili tobo ili napita hapa.
Okay.
Kwa sababu gani?
Okay.
Kwa sababu since nimeanza kujua, since mimi niko mdogo, ni mtu ambaye napenda sana masuala ya kufanya, kuona yani, kuona vitu vipya, kufanya utalii, lakini sijai kupata hiyo nafasi kwa sababu nilikuwa nahisi kwamba utalii ni kitu cha watu wenye pesa.
Okay. Ah, okay.
Yeah. Kwa kiuhalisia kwangu mimi nilikuwa naona sito, yani nije nijitafute sana mpaka nije kuweza kuja kukaa kwenye position ya mimi mwenyewe kuamua nafanya utalii. Kwa hiyo walivyokuja Jaffa kuni approach, I was like ni kitu ambacho nilikuwa nakiwazaga hiki ujue.
Hili ndo tobo hili. Yeah.
Lakini at the end of the day nikawasikiliza na nikaona wana product nzuri, wana Wana provide service nzuri ambayo inaweza ikaleta msaada kwa Watanzania.
Mhm.
Kwa nini mimi nisiwe ni moja ya ngazi ya kuwafikishia Watanzania huu ujumbe?
Okay.
Yeah.
Wewe unakiri wazi kwamba mara ya kwanza ulikuwa unadhani ni mambo ya wenye pesa peke yake. Na wewe unadili sana na watu kutokana na vipindi unavyofanya na nini.
Yeah. Yeah.
Ni kitu gani ambacho unahisi kimemiss kwenye uelewa wa watu kuhusiana na utalii?
Kitu cha kwanza nahisi mindset za watu wa Tanzania wengi, sisi tunaanza wadogo
Mhm.
ikifika siku za kusafiri, yani ikifika mwezi wa 12 muda wa likizo, wanarudi nyumbani.
Mhm. Mm.
Sawa?
Okay.
Yani ikifika likizo ndo unaweza kukuta nendeni kwa bibi. Kwa huko ndo mnakuta, yani nyie huko ndo sehemu ambayo kila mwaka mnarudi huko kwa bibi.
Mhm. Natalii. Okay.
Umeelewa? Yani mwaka ukifika ni kila unaweza ukaenda mwezi wa 6 na ukaenda na mwezi wa 12.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ile ikawa inaua uhalisia wa kujua kwamba nchi yako ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo Watanzania wengi wakawa wanaamini, nikiwa na likizo nitarudi nyumbani.
Mhm. Mhm.
Umeelewa?
Mhm.
Hii ilikuwa inasababisha uelewa wa Watanzania unaishia kwenye kwamba ni hamna kurelax zaidi ya kurudi nyumbani.
Okay.
Yeah. So ukija kwenye upande wa Jafa Zanzibar Tour, nilivyowasikiliza nikagundua kwamba ule muda wa kurudi nyumbani unaweza ukaenda ukatalii.
Mhm. Okay.
Yeah. The time ambayo mimi naona, kwa sababu Jafa Zanzibar Tour unaweza ukatalii hata siku 3. Umeelewa?
Kivipi?
Wana package ambayo inaitwa Weekend Adventure.
Okay.
Sawa, ni siku 3 tu.
Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Au unachagua mwenyewe?
Yeah. Inakuwa ni Ijumaa, unaweza ukachagua mwenyewe, lakini weekend, yani ambao unaona ni weekend kwako, pia unaweza ukaweka hata siku 3, siku 4 na ukaenda vizuri kabisa.
Ah, okay. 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 Mm.
Kwa hiyo Watanzania wengi walikuwa hawawezi wakaamini kitu kama hicho, kwamba naweza nikatoka siku kadhaa nikachomoka nikaenda nikaona nchi yangu iko vipi na nikarudi nikaendelea na kazi.
Mhm. Okay.
Tukawa tuna miss, tuna mindset ambayo bado hatuamini kwenye utalii.
Okay, maybe hili swali litakuwa zuri kwako wewe. Mr. UK yeye ni moja kati ya watu ambao anadili na watu mara nyingi kama ambavyo sisi waandishi tunafanya. Anasema kwa alichokigundua ni kwamba watu mindset zao haziko sawa kwenye upande wa utalii, kwamba hawajui nchi ni kubwa kiasi gani kwenda kufaidi nchi yao. Pengine kuna namna ya tofauti ambayo Jafa Zanzibar Tour inatamani kuja nayo ili kukuza uelewa wa wananchi kuhusiana na utalii.
Yeah, tuna product moja ambayo tunaita ni tourist education ambayo itakuwa ina combine humo ndani mtu kuzunguka maeneo tofauti tofauti na kuwaelimisha watu kuhusikana na utalii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Baadhi ya watu wengi kama sasa hivi tunapata demand nyingi za kutuuliza how come, inakuwaje, tunafanyaje, vitu kama hivyo. So kuna mtu namuelewesha, ukimuelewa baada ya akishaelewa anakwambia, oh, kumbe ni vizuri, naweza nikaja.
Mhm.
Moja ni ile tumefungua wigo ya kusema kwamba tutoe kwanza ile ya dhana kwanza. Unajua dhana ya kwanza ni hela. Mtu akishafikiria, hii pesa, hii pesa, nasema hatuwezi kwenda hivyo.
Mhm. Mhm.
Tukafungua Jafa Wallet.
Mhm.
Jafa Wallet unaweza ukawa unaweka hata bukubuku.
Mhm.
Unaweza uka communicate na watu wetu wa nani? Wa masoko wakakwambia ni kiasi gani package hiyo ambayo unaitaka wewe.
Mhm. Mhm.
Alafu wakakwambia unaweza ukaingia Jafa Wallet. Jafa Wallet ukaweka bukubuku mpaka siku ile yako itatimia kwa lengo lako, and then Jafa ikakupeleka.
Tuweke sawa hapo. Jafa Wallet ni kama kibubu cha safari yako. Kwamba kama mimi nataka package ya 500,000, naweza nikapanga kwa wiki natoa shilingi ngapi mpaka ikifika 500,000 naenda trip.
Yeah. Exactly. Na wakawa yani kwa uaminifu wa hali ya juu, sababu kuna kampuni siwezi nikazitaja sasa hivi maana tuko kwenye harakati za mwisho, wao ndo tunadili nao ili wao ndo wanakuwa kama wallet zetu.
Okay. Mhm. Okay.
Unaona?
Benki au?
Ni kuna siwezi nikanyosha moja kwa moja, ila ni kampuni ambazo zina uwezo wa kuweka hela.
Yani nataka kujua labda zinahusika na pesa. Ah, okay.
Yeah.
Okay. So niambie, pengine mtu anaweza akawa anatamani, unajua mi napenda nikiona kitu mtandaoni, nione kimeandikwa bei yake. Yani nipe motisha kwamba okay, hii naweza, hii siwezi.
Yeah.
Pengine mtu anatamani kujua sasa hivi nataka kufanya trip, niwe na kiasi gani ili nifanye trip.
For example, inakuwa ni ngumu maana packages zinakuwa tofauti.
That's why mi nataka unitajie high price na low price.
Kuna mtu anataka kuja kama kwa mfano Prison, ile Prison Island iko Zanzibar, ile bei yake inajulikana, ambayo ukisema tusimamie na we mwanzo mwisho, ndo wale tutakwambia masuala ya boti, masuala ya transport, masuala ya everything inakuwa iko humo ndani.
Mhm. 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 Mhm.
Kuna zile ambazo tunasema hii hapa inajulikana ni 200,000.
Mhm.
Kuna ile tunakwambia unaweza ukasema okay, mimi mpaka nifike tu ZANZIBAR mnakuja kunipokea bandarini, sababu service zetu ziko hali ya juu sana, high quality.
Kuna mtu mwingine anaweza kalipia mkamtoa kuanzia Dar es Salaam mpaka ZANZIBAR.
Tunakutoa, yani wewe ukishafika pale bandari ya Dar es Salaam, tunakuchukua kuanzia pale, yani uko chini ya mikono ya yani ya mtu wa Jafa anakuja pale bandarini kukuchukua, anakuzungusha na kurudisha na kurudisha mpaka pale pale bandarini, tunakuwa tumemalizana hivyo.
Mnakuwa na agent wenu pale ambaye anafanya. Okay. Okay, that's nice. Okay.
Na imani hicho kitu baadhi ya watu wanaenjoy sababu ya hicho kitu, sio kwa Tanzania peke yake. Kuna baadhi hata watu wako nje Ulaya, yani tukikupa package yetu na ndege tukiweka humo ndani, it means kwamba kuanzia airport ya nchi unayotoka wewe tunadili sisi, ya tunadili sisi mpaka kufika Dar es Salaam, na tunakuja kukuchukua Dar es Salaam.
Mna mtu wenu? Okay.
Kama kuna baadhi ya ndege haziingii moja kwa moja ZANZIBAR, zile za kupita za Dar es Salaam, tunakuja, kuna mtu yuko special kuchukua airport pale kupeleka mpaka ZANZIBAR.
Uzuri wa kwenda ZANZIBAR uende na boti bana. Mi nafikiri hivyo au?
Na mimi huwaga na enjoy sana kwa boti, yaani na huwa na enjoy sana kwa boti.
Naona kama ndo utalii wenyewe yani. Mi naogopaga ila.
Na okay, ule mwanakuja, kuna ndege zinakuja moja kwa moja kama Utaliano inakuja moja kwa moja hadi ZANZIBAR. Pale unasikia ni mtoto atakuja kupokea airport, lakini kuanzia tiketi ya ndege kama unailipia package ya tiketi ya ndege, yani reservation, tunafanya kila kitu sisi. Tunakuja, yani ukishafika airport ya Utaliani unakuwa unaaga, yani unakuwa mikono ya Jafa.
Okay. Okay.
Kuanzia kule mpaka airport ZANZIBAR tunakuchukua sisi mpaka siku unarudi.
Mpaka unavyorudi.
Yani tunaachana na wewe ukifika airport ya Utaliani ndio tunajua huyu mtu tumeachana hivi, ashamaliza tena.
So wetu tena. Okay.
Kwa utalii wa ndani ndio kama ile nakwambia. Kuna baadhi ya watu wanapendekeza. Kuna vile vile kuna kampuni nyingine japokuwa hatujaafikiana na yenyewe vile vile. Kuna baadhi makampuni mengi tunajaribu kudili nayo. Tulikuwa tunadili nao na yani tunaanzia nyumbani kwako kwa ile siku ambayo tumekubaliana. Tunaanza na wewe pale. Hiyo, kama ni taxi kama nini inakuja kuchukua, inakuleta bandarini, bandarini inakuvusha mpaka ZANZIBAR, ZANZIBAR yani kuanzia ZANZIBAR ndio unaanza kutembelea magari ya Jafa, lakini huku kuna yani tunadili na wale watu tunajua tunafanyaje na wale, yani ukishafika nani pale magari hapo ya kutosha, yanakupokea, yanakuzungusha maeneo unataka tena kwa ufanisi mkubwa tena hali ya juu.
Okay. I like that Jafa kutake care kila kitu. Unajua kuna mtu mwingine anataka ufike mpaka eneo ambalo yeye ndo anataka.
Yeah.
By the way, tumezungumzia utalii tukasema hata hapa Dar es Salaam kuna vitu vingi sana ambavyo wengi hawavijui kama ni utalii, yeah? Ila kwanza nimuulize Mr. UK. Ni kitu gani ambacho wewe ulivyojiunga na Jafa walikwambia hiki pia ni utalii, ukashangaa like hivi vitu jamani, mbona ni vya kawaida, kumbe ni utalii?
Nadhani na mimi nishafanya trip na Jafa. Kabla ya yote kwanza nilitoka nao ili nione ni service hii ninayoenda kuwachukua Watanzania watu wangu wataenda kupata ni kweli ipo hivi. Kitu cha kwanza, kitu chochote ni utalii. Sawa, as long as ukijui hicho kitu, hujawahi kukiona, huna experience.
Ukiwa na maana gani? Na hiyo ulikuwa hujui mpaka ulipokutana na Jafa?
Yeah, nilikuja nikaambiwa unaweza ukachukuliwa hapa saizi ukapelekwa kwenye simu ya kwanza hata aliyoitumia bibi yako. Ukaambiwa hii ndio simu alitumia bibi yako. Na the way ukaiona, ukaenjoy kwa sababu ipo imetunzwa. Kwa hiyo nilivyokutana na Jafa nikagundua kuna vitu vingi ambavyo hapa Tanzania vinatunzwa lakini watu bado hawajavichukulia kama utalii. Pia they are planning to make it watu waone vitu kwa jicho hilo.
Niambie trip gani ambayo ulienjoy?
Kuna trip inaitwa Safari Blue. Ile trip bwana, it was very amazing kwa sababu ni tunaenda kwanza, tunafika sehemu pana kisiwa, kale ka kisiwa bwana. Yaani nimeinuka tu kibichi kidogo, kimeinuka hewani. Kibichi kidogo huko Safari Blue.
Wapi huko sasa? Ah, okay.
Yaani ukifika ni kama you don't know.
I don't know the place.
Yeah, mimi nimefika huko. Yaani ni kaki sehemu kameinuka tu mchanga, lakini mpo katikati ya bahari.
Ni ZANZIBAR au ni wapi?
Yeah.
Ah, okay.
Then hiyo trip ina round, yani mkitoka hapo kuna sehemu mnapelekwa. Hiyo sehemu it's like wanaiita natural swimming. Hiyo sehemu unakuta ni kama mapango yamezunguka. Alafu yale mapango yalivyozunguka pale katikati pana maji. That place chini pako flat, you can swim. Na ukiingia chini pana samaki, you can see them.
Oh yeah?
Umeelewa?
I wanna be there.
So nilivyofika yani I was like Niko hapa hapa nchini. Kuna mtu anaondoka hapa, anaenda Sweden, sijui anaenda Italy kuangalia sijui kitu gani, wakati kuna vitu ambavyo ni very natural hajaviona hapa hapa nchini. Nilienjoy sana on that trip.
Can't wait to be there. So niambie Mr. Kuna hizi ambazo ameniambia ndugu yangu hapa Mr. UK, lakini natamani wewe uingie deep kidogo, vitu ambavyo wengi hawadhani kama ni sehemu za kwenda kutalii, lakini tuna sababu 100 za kutufanya tuende sehemu hizo.
Kama kampuni ya utalii tumepewa kibali na bodi ya utalii ambayo tunasimamiwa na wizara yetu ya utalii. Kuna proposal tunajaribu kuiandika, tuangalie kwamba tutaifanyaje kazi endapo watakubaliana na sisi. Kuna vitu vingi watu hawajui. Mimi nimetembea, namshukuru Mungu, nimetembea almost kama nchi 13 sasa hivi nikihesabu duniani.
Okay.
Kuna vitu vingi nimejifunza. Kuna vitu vingi nimeona, kumbe hapa tunapoteza hela kipindi na kwetu inawezekana. Unaweza kumuuliza Mtanzania yoyote lango kuu la kuingia nchini, wengi hawajui. Atakwambia hivi, atakwambia hivi, ila lango kuu lipo Dar es Salaam la kuingia nchini.
Okay.
Ukitazama nyumba kuu ambayo nikimaanisha nyumba ambayo ina thamani kubwa ambayo ni namba 1 anakaa nchini, ipo Dar es Salaam.
Okay.
Tukiacha Chamwino bado haijakuwa active.
Nitaka nikwambie na Chamwino bwana.
Haijawa active tuseme hivi. Tukitazama bandari kuu haijawa active sababu kwa muda mfupi hivi, yani watu hawajanani sana, hawajafunguka sana kwenda.
What do you mean haijawa active? Au ni kwa muda mfupi sema. Ah, okay, labda hivyo.
Nikisema bandari kuu East Africa, sio Tanzania, East Africa ipo Dar es Salaam ambayo ina geti almost 13. Kuna vitu vingi mule ndani, ni utalii tosha. Mtu hajawahi kuona meli. Kuna watu tunazionaga tu zikipita. Yaani kwenye proposal yetu tunajaribu kuandika bodi ya utalii tutengeneze mazingira, mtu hata akienda pale kutalii aingie paka kwenye boti angalie meli, kumbe ni hii inakuwa inaleta magari hivi.
I like that.
Ile ni vitu vinampa mtu moyo kwanza, anapenda kwanza nchi yake, alafu anavipenda vile vitu anavyoviona. Mimi najua sawa sana Mr. UK alivyokuambia ile kile nani swimming natural ameona. Kuna vitu vingi zaidi hapa pa Dar es Salaam. Naweza nikakwambia usingoje kwenda Serengeti kule. Hapa pa Dar es Salaam nikuonyeshe tu utalii kidogo hapo utaenjoy.
Okay.
Baada ya tunasubiri tuangalie bodi ya utalii italili vipi na sisi. Ikija kukubali bandari tukaifanye kuwa ya kitalii.
Okay.
Nenda ukaangalie meli inavyopakua magari, inavyopakia mizigo. I say amazing. Hivi tutapenda sana. Sisi wengine tunaonaga ndege iko angani tu. Ila hakuna kitu kitamu kama kujua kwamba ndege ndio hii unaiona. Ya Tanzania ni ya Mtanzania ile.
Lakini nafikiri kuna watu wa shuleni, nafikiri hata mimi project ni No.
Sasa kwa nini umpe mtu wa shuleni, mtu asosoma?
I'm trying to say labda wewe useme labda muikuze, lakini ni vitu ambavyo vinaruhusiwa.
Tuitengeneze kimazingira. Tunaitengeneza kimazingira. Ya. Tunatengeneza kimazingira ya kitalii ili tupate pato kwenye utalii.
Okay.
Sisi tunaongelea nani upande wetu wa utalii.
Upande wa utalii. Okay.
Sasa ile ni kitu kinaweza kuleta hela ndefu kwenye upande wa utalii. Mtanzania ione ndege. Hivi unajua kwamba tairi ya ndege na tairi ya gari ni tofauti?
I know that.
Unajua hilo? Kuna mtu hajui hilo.
Okay.
Sasa airport yetu pale imetengenezwa kwa Tanzania, ni ya Mtanzania. Sasa tukitengeneza mazingira pale kama tunavyoendaga mbugani, kama tunavyoendaga mbugani, tutengeneza utaratibu tena pale pale airport tena, mtu anaweza katoka weekend na watoto wake akaenda kaonyesha ndio ndege hii iko siku, ukipata mashallah hela unaweza ukapanda, iko hivi na hivi.
Kwamba mtu aone aishike na nini. Okay.
Yaani kwanza mtu anakuwa proud ya kusema one day yes I can do that. Unaona? One day hivyo unakuta kuna mtu anaweza ka make hela ili mradi tu aende na akapande ndege sababu ashaiona, ashaigusa. Unaona? Zile taratibu kama hizo. So tunasubiri bodi ya utalii ikae chini ichakate hicho kitu, alafu angalie kwamba hichi kitu kama ni kizuri kwa taifa na usalama na nini, and then tunaweza tuka huko mbeleni tukawa bora zaidi.
Hiyo ya usalama nafikiri imekaa sawa sana.
Yeah.
So niambie, way forward ya Jafo ni nini? I mean, Jaffa.
Jafa Zanzibar Tour. Yeah.
Niambie way forward ni nini, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanakusikiliza sasa hivi ina make sense kichwani kwao kama inavyo make sense kichwani kwangu.
Yeah.
Je, way forward ni nini ili kumgusa kila Mtanzania aweze kufanya utalii na nyinyi?
Yaani Mtanzania yoyote asokuwa na hela, mwenye hela tutaenda naye. Kwa mfano, ili inabidi niliongelee, japokuwa kuna baadhi ya wadhamini bado hatujaenda sawa. Kama hizi sikukuu zote waga tunafanya kitu cha kutoa watoto yatima.
Ah, okay.
ambao hawajiwezi.
Giving back to the society mnafanya hiyo.
Yaani tunafanyaga hivyo.
Okay.
Tunawatoa Dar es Salaam, tunawapeleka Zanzibar kutembea.
Mshafanya hivyo before?
Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili.
Okay.
Na hii ya tunapokwenda hapa tarehe 17 za mwezi unaokuja, tunataka kufanya kwa ukubwa, japokuwa bado sehemu tumepeleka nani zetu ili tutafute nani zile support. Siwezi nikaita sponsorship, naita support sababu kama unataka kufanya charity hauwezi kutegemea faida.
Sponsors.
Sio faida unaitaka. Ila tunatamani ya tunapeleka, tushapeleka baadhi ya makampuni, siwezi kuyataja tu yote hapa, lakini proposal ziko kwenye makampuni.
Mmepeleka proposal tayari.
Tunataka tuko tuna uwezo wa kupeleka watu 10 kama JAFA Zanzibar Tour. But we wish this year tupeleke almost watu hata 50.
That's nice.
Hii moja naomba niitaje kama haina madhara. Nimeenda paka Precision Air tukaongea hao watoto ni watoto yatima, hawana uwezo, tujaribu kuwasafirisha. Na nimeshukuru Mungu na nimependa sana walivyonikaribisha Precision Air. Wakasema kwamba hili ni jambo kubwa na inabidi tudili nalo. Sasa kutokana na bado muda haujafika, lakini na imani kwamba Precision Air ile kwanza kunyosha kwamba napokea ile jambo, jambo kubwa sana. Ndio sana sana ninavyojibu swali lako kwamba ni kila Mtanzania, ni kila Mtanzania. Unaona kwamba na huyu yatima ikitokea jambo likatiki atapanda ndege kwenda kutalii for free. Hiyo inakuja sasa ni nani ya Jaffa, ambayo Jaffa ina mapatna wake ambao watadili nao ili watoto wakatalii.
Okay.
Yaani yule yatima ajisikie proud kuwa na nchi yangu mimi, baadhi ya watu wananijali, wamenitoa sehemu moja wameniweka sehemu nyingine. It means mimi sitazami utalii wa design yeye kwamba ati lazima uwe na mamilioni.
That's nice.
Ndio maana tukaanzisha Jaffa Wallet kama nilivyokuambia. Buku buku hii tu unawekeza, tunawekeza, unawekeza, kesho kutwa ikishafika ile amount ya nani, tunakupeleka unaenda kuenjoy.
Okay, that's nice. So niambie, kuna mtu mwingine ambaye anatamani kuwaona Jaffa, ajue utaratibu na nini, maana najua vyote hujaviongea hapa, ila akipita kwenye mitandao yenu ataona vingi zaidi.
Yeah. Yeah, tuna mitandao ya kijamii, tuna namba za simu ambazo ziko popular, ukiingia kwenye mtandao nani zipo tu.
Waambie.
Au mengine ambassador wangu ndo.
Ah, ndo kazi yake. So Mr. UK, waambie ndugu zako wanawapataje?
Yeah, obviously before
Before kwenda kufika hapo, nataka niseme kwamba kuna Jaffa pia. Mimi kama ambassador, kuna baadhi ya product ambazo nitazipigia kelele sana, watazisikia.
Okay.
Sawa, ambazo nitakutajia hapa.
Okay.
Zipo ambayo ni weekend adventure trip. Hii weekend adventure trip ya hizo lazima nizipigie kelele, humo wa Tanzania watafaidika nazo, na lazima zote zitimie huu mwaka.
Hizo ni package sasa. Okay. Okay.
Afu tuna adventure reality show. Hii nadhani director pale, manager pale ameshaishughulikia tayari, ipo shooted. Nadhani wanachokifuatilia sasa hivi kwenye hii ni kwenda kuweka channel gani ipandishe hicho kipindi. Hichi kipindi Adventure Reality Show kitakuwa kinaelezea maisha ya kitalii.
Wewe ni host au? Wewe ndio host wa hicho kipindi.
Nani? Kwenye hicho kipindi hapana, mimi sio host. Ila humo ndani kuna mastaa, kuna watu humo ambao watakuwa wako interested kuwaona wakiwa wanafanya utalii watu. Yeah, kiko tayari kisha shutiwa, kinatakiwa tu kianze kuruka.
That's nice.
Then tuna hii Love Language Zanzibar. I love this. Mimi naipenda sana hii.
Natamani kukuona na mpenzi wako.
Hii Love Language Zanzibar bwana.
Mtu anatamani kuona nini? Hii mtu private bwana.
Kwenye hii Love Language Zanzibar hapa wanatoka wapenzi. Sawa, kutoka pande zote za nchi.
Za dunia za nje.
Watae za nchi, utalii wa ndani.
Ah, okay.
Nadhani ni almost dunia tuseme, ni international kwa sababu nadhani kuna watu pia wanatoka Nigeria, kuna watu wanatoka South, nilivyoongea na director aliniambia hivyo.
Yaani kuongezea kwenye love language, kitu kinachonisikitisha ni kwamba napata watu wa nje sana. Na mimi natamani wa Tanzania.
Eh, sababu wengi wanakuja honeymoon huku.
Mimi natamani wa Tanzania.
Hajaanza Mr. UK.
Yeah, kwa hiyo tutakuwa tuna love language itawekwa wazi rasmi itafanyika lini, lakini ni lazima iwepo. Watanzania wapenzi lazima wafanye utalii wakaenjoy pamoja. Alafu pia tuna adventure tour and white party. Hii bwana nadhani ndo product.
Hiyo sasa eneo langu.
White party vitu vyako. Yeah, tuna hiyo white party, nadhani manager pale inafanyika mwezi wa ngapi white party?
Mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 tutakuwa na white party.
It's not bad man.
Sio mbali na hapa tulipo. Sasa hizi ni mwezi wa 6 tunaingia.
Yeah.
Kwa wa 8 JAFA Zanzibar Tour itakuwa na white party. Hii white party itajumlisha, yani siku 3 za kwanza watu watafanya tour, lakini hiyo nadhani hiyo siku ya tatu watu watafanya party.
Okay, that's nice.
Watu wengi wamezoea kwamba ukienda kwenye utalii ni kushangaa tu. Lakini JAFA Zanzibar Tour wamekuja na hii na watakuwepo wasanii wakubwa.
Kuna ku have fun.
Wasanii wakubwa wanavyomaanisha watakao, yani nchi mnajuaga wanaitikisa nchi.
A-list yani.
Ya itakuwepo pale, watakuwepo hiyo siku ya tatu, na hizo siku za utalii tutakuwa nao. Kwa if you want ku experience now, unataka kushinda na msanii fulani yuko pale, maana yake ukiwepo kwenye hiyo trip utaenjoy zaidi. Umeelewa? Lakini pia tuna hii education tour. Hii education tour nadhani imelenga kwamba utafanya utalii ndani ya siku 3, lakini pia utapata nafasi ya kujifunza. Yaani baada ya siku ya tatu utakutana na elimu ambazo sisi sasa hivi hatupatiwi shuleni. Yaani sasa hizi vijana kama mimi, kuna elimu ambayo hawaijui na hawajitambui hata wenyewe. Ninavyomaanisha hawajitambui, maana yake mtu hajui jinsi gani ya kudili na akili yake, jinsi gani ya kutreat ubongo wake, kujua kwamba anahitaji kitu fulani nikipate kwenye maisha yangu. Hajui, maana yake general knowledge hana. Tukiongelea masuala ya social media, tukiongelea masuala ya AIs, ni vitu ambavyo vinakuja kuigeuza dunia. Lakini sisi tupo kama hatuoni.
Okay.
So JAFA Zanzibar Tour wamelifikiria hilo na wakaona ni kitu kizuri kwenda kufanya tour, lakini pia kutoa elimu kwa vijana.
Okay, so hiyo yote nafikiri watu wanatakiwa wawe updated kupitia kurasa za mitandao ya kijamii.
Yes.
Ni zipi ambazo manager amesema utazitaja tu?
Nadhani hiyo ni JAFA Zanzibar Tour.
Ya, mitandao yote ina Jaffa.
Ina JAFA Zanzibar Tour.
Haina underscore, haina dot, haina.
Yaani ukiandika tu JAFA Zanzibar Tour inakuja directly, wapo pale.
Okay.
Yeah.
Bana Mr. UK, asante sana kwa muda wako.
Bado sijamaliza.
Bado? Au unataja namba?
No, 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 no.
Ah, okay.
Kuna this, hii itakuwa inaitwa Adventure Tourism. Hii itafanyika mwezi wa 12. Hii ni festival. Bwana, hii festival nataka nizungumzie kiukubwa zaidi kwa sababu ni kubwa sana kuliko product zetu zote nadhani.
Ah.
Hii tutachukua watalii, yaani vitu vya kitalii vyote Tanzania vitawekwa sehemu moja. Sawa?
What do you mean ni vitu vyote? Vitu gani?
Maana yake tunaongelea kama ungeweza kwenda Ngorongoro ndo ukamuona simba, sisi tutamweka simba hapo.
Ah.
Kama ungeweza, yeah, maana yake tutaenda tutatengeneza vitu vyote ambavyo unaona ni vya kitalii vitawekwa hapo kwenye hiyo festival ambayo itafanyika ndani ya one week.
Itakuwa kama zoo sasa.
Watu watakuwa wanaenda, wanarudi, mnaenda. Maana yake ukienda huko hiyo wiki ya mwisho ya mwezi wa 12, nadhani ni kuanzia kwenye tarehe 24 hapo, unaenda kuenjoy. Kwa mara ya kwanza itafanyikia Zanzibar, lakini baada ya hapo itaanza kuzunguka kwamba this time tutaweka utalii labda Mbeya.
That's nice.
Yeah, next time tutaweka utalii Arusha, watu waende Arusha. Unaenda huko una enjoy, una have fun, unaona nchi yako ina nini ndani ya one week. Yeah, that's it.